Mzee anaitwa Reinhard Bonnke anasemaje? Mtu asiyehubiri yeye mwenyewe anahitaji kuhubiriwa. Nadhani unaelewa tafsiri ya mzee alikuwa na maana gani. Anasema Mkristo asiyehubiri Injili yeye mwenyewe anahitaji ahubiriwe nini? Injili. Kwa lugha nyingine amekufa, anahitaji aamshwe kwa neno la Mungu. Mkristo asiyehubiri Injili yeye mwenyewe anahitaji kupigwa Injili. Kanisa la Mungu, twendeni tukawalete watu kwa Yesu. Twendeni tukaifanye kazi ya Mungu. Usipofanya kitu ambacho Mungu amekupa, amekiweka ndani yako na anataka ukitumie kwa faida yake, usipokitumia Mungu ana tabia kuhamishia kwa mtu mwingine. Ngoja niseme hivi. Mungu amekupa wokovu, Mungu amekupa roho, Mungu amekupa neno, Mungu amekupa ubiri wazuri, Mungu amekupa ufunuo, Mungu amekupa bubujiko, Mungu amekugharimia kwa vingi. Usipovitumia katika kusudi la kimungu, huwa vile vitu vinahamishiwaga kwa mtu. Eliya alifika mahali akakata tamaa. Mungu anamwambia nyanyuka, twende tukafanye kazi. Eliya anasema, Bwana, mimi sio mwenye haki kuliko waliokufa. Mbona wapo wengi wenye haki kuliko mimi wamekufa? Mbona wapo waliokoka kuliko mimi wamekufa? Mimi Eliya ni nani hata niishi leo? Kwa nini na mimi Bwana nisife? Mungu anamwambia Eliya, nyanyuka, twende kwenye kazi ya Bwana. Eliya anasema, Mungu, naomba mimi uniue leo. Nini kilitokea kwa Eliya? Mungu alimwambia Eliya, upako ulioko juu yako uhamishiwe kwa Elisha. Bwana tusaidie. Usipofanya kazi ya Bwana, Mungu ana tabia ya kuhamisha baraka zako kwenda kwa mtu aliyelengwa. Ni Eliya, chombo cha Bwana ni Eliya, lakini huyo Eliya amekata tamaa. Bwana anasema bado mwendo mrefu. Eliya anasema Bwana, nimechoka, majaribu ni mengi, shida ni nyingi, dhiki ni nyingi, upinzani ni mwingi. Yezebeli ameniinukia, Ahabu ameniinukia, wana wa Israeli wameniinukia. Bwana Mungu anamwambia yeye, anataja uzuri wake. Kilichofuata ni kuhamisha upako toka kwa Eliya kwenda kwa Elisha. Alafu sio tu mara moja, Biblia inasema Elisha akapokea upako mara mbili ya Eliya. Kanisa la Bwana, tufanye kazi ya Bwana. Assemblies of God ni kanisa la